Al-Ashahu al-awwal, kitabu at-Takwin. Fil bad'i khalaqa Allahu as-samawati wal arda wa kanat al-ardu kharibatan wa khaliyatan wa ala wajhi al-qamar dhulumatun wa ruhu Allahu yarrifu ala wajhi al-miyahi wa qala Allahu liyakunu nurun fakana nuru wa ra'a Allahu nura annahu hasanu wa fasala Allahu baina an-nuri wadh-dhulumat wa da'a Allahu an-nura naharan wadh-dhulumat da'aha laylan wa kana masa'un wa kana sabahun yawman wahida. Baba, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu, zaidi yako kuna Mungu kama wewe. Maneno yaliyomo katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ambayo nimeisoma, naomba yawe ni maneno ambayo si ya mzaha. Jina lako litukuzwe ninapotoa kipande hiki kidogo, kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Naam, mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, nakaribisha kwenye channel yako ipendayo ya Ex Imam TV, kundi la Hizbul Masihi. Kuna vitu vichache naomba tushare maneno machache tu kutoka ndani ya Biblia, ndani ya hadithi, ndani ya Qur'ani. Nitasoma aya moja mbili ambazo nimesoma tayari na kukaribisha kwenye channel yako ipendayo ili tuweze kuangalia mambo yako sampuli gani. Kitabu cha Mwanzo sitasoma aya yote kisa wakijua. Mwanzo sura ya kwanza aya ya pili, Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya pili na mpaka ya pili mpaka ya ngapi huko? Ya inakwenda mpaka ya tano huko. Inasema fil bad'i khalaqa Allahu samawati wal arda wa kanat al ardu kharibatan wa khaliyatan wa ala wajhi al-qamar dhulumatun wa ruhu Allahu yarrifu ala wajhi al-miyahi wa qala Allahu liyakunu nurun fakana nurun wa ra'a Allahu an-nura annahu hasanun wa fasala Allahu baina an-nuri wadh-dhulumatun wa da'a Allahu nuran naharan wadh-dhulumatun da'aha laylan wa kana masaun wa kana sabahun yawman wahida. Unaweza ukamalizia kuisoma. Kuna kitu nachotaka kuelezea hapa na sitaki nikupotezee muda. Kisa cha uumbaji wa Jehova aliye hai unakijua ndani ya Biblia. Hakina kuokotwa okotwa, hakina muokoto, hakina tafsiri tasa, hakina tafsiri tasa kabisa. Kisa cha uumbaji ndani ya Biblia. Sasa sikiliza, nasoma hadithi ya Abi Huraira. An Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Abi Huraira bingwa wa hadithi upande wa Ahli Sunna wal Jamaa. Shia wanamwamini, wanamkubali, na katika Sahihi Bukhari kanuku hadithi zake nyingi mno. Hadithi moja miongoni mwa hadithi zake ambayo waijua, isikilize vizuri, usipoteze akili. Kumbuka kile kisa cha uumbaji ambacho nimeanza nacho, fil bad'i khalaqa Allahu samawati wal ardh. Pale kisome vizuri, wakijua kisha linganisha. Abi Hurairah anasema radhiyallahu anhu, khalaqa Allahu turba, khalaqa Allahu turba, Mwenyezi Mungu aliumba ardhi. Ametumia neno turba hata udongo. Abi Hurairah anasema khalaqa Allahu turba, Mwenyezi Mungu Allah aliumba ardhi yaum sabt, Allah aliumba ardhi siku ya Jumamosi. Wa khalaqa fiha aljibala yawm al-ahad, na siku ya Jumapili akaumba milima. Siku ya Jumamosi khalaqa Allahu al-ardhi ama turbatan yawm as-sabt, siku ya Jumamosi Allah aliumba ardhi. Wa khalaqa fiha aljibala yawm al-ahad, na siku ya Jumapili akaumba milima humo humo katika ardhi. Wa khalaqa shajara yawmal ithnaini, akaumba miti, ukipenda kwa lugha nyingine mimea, tutafsiri miti kama ilivyozoeleka. Nikitafsiri mimea uwezo ukanikosoa kama unajua lugha. Shajara yawmal ithnaini, akaumba mimea ama miti siku ya Jumatatu. Wa khalaqa al-makruhu yawma thalathai, akaumba umu makruhu, mambo ya kuchukiza, manake mambo yanayochukiza, yauma thalathai, siku thulathai, siku ya Jumanne. Mambo ya kuchukiza yaliumbwa na Allah siku ya Jumanne. Wa khalaqa an-nura yawma al-arba'i, na akaumba nuru, akaumba nuru siku ya Jumatano. Wabatha fiha dawabu yawma al-khamisi, na akaumba dawab, yani nini hiyo, wanyama nini nini, siku ya Alhamis. Wa khalaqa Adama ba'da al-asr, na Allah akamuumba Adamu baada al-asr, baada ya saa 10 ile, mi yaumil jumua, siku ya Ijumaa, fi akhir al-khalqi, katika akhir al-khalqi, katika kiumbo, yani kiumbe cha mwisho miongoni mwa viumbe, Adamu ni kiumbe cha mwisho. Wa akhiri saati min saati aljumaa, na mwisho katika masaa ya Ijumaa. Fiha baina al-asr ila laili, katika masaa ni baina al-asr, nimekwambia hapo kuanzia saa 10 mpaka usiku. Nataka nirudie hadithi hii maana ushaifahamu, sina mafundisho mengi. Abi Huraira anasema khalaqa Allahu turbatan yawm as-sabti, Allah aliumba ardhi siku ya Jumamosi. Wa khalaqa fiha aljibala yawm al-ahad, akaumba humo milima siku ya Jumapili. Wa khalaqa ash-shajara yawm al-ithnaini, miti mimea akaiumba humo siku ya Jumatatu. Wa khalaqa al-makruhu yawm ath-thalathai, akaumba vitu vyenye kuchukiza siku ya Jumanne. Wa khalaqa nura, akaumba nuru yawm al-arba'i. Wa batha fiha dawaa, siku ya Jumanne, siku ya Jumatano aliumba nuru. Wa batha fiha dawaba yawm al-khamisi, ndege, wanyama nini, siku ya Alhamisi ndio Allah kaumba. Wa khalaqa Adama ba'da al-asri min yawm al-jum'a fi akhir al-khalqi fi akhir sa'ati min sa'ati al-jum'a fiha bayna al-'asri ila al-layli. Adam akaumba siku ya Ijumaa baada al-asri, hapo kati ya ala saa 10 na usiku. Jumamosi kaumba Allah, Jumapili kaumba, Jumatatu kaumba, Jumanne kaumba, Jumatano kaumba, Alhamisi kaumba. Yani kulingana hesabu na hesabu alianzia, usipoteze akili, maana alianza Jumamosi na sisi tunaanzia hapa hapo. Jumamosi kaumba, Jumapili kaumba, Jumatatu kaumba, Jumanne kaumba, Jumatano kaumba, Alhamisi kaumba, Ijumaa kaumba. Kwa mujibu wa hadithi ya Abi Huraira, Allah kaumba siku zote zile. Hakuna sahaba, hakuna ulama upande wa Sunni pengine achomoke chomoke kama vile wanafanya janja janja, anaweza akakubali umkosoe Abi Huraira. Hayupo, na kama yupo atakuwa anatumia taqiya. Hadithi sahihi hiyo. Na kuna hadithi anasema kwamba Omar bin Khattab aliwahi kumpiga kwa sababu ya hadithi hiyo. Sasa utashindwa kama ni muongo amewahi kupigwa kwa sababu ya hiyo hadithi na Omar bin Khattab, mbona hadithi zake zimejaa ndani ya Bukhari na ni muongo na hawataki umkosoe? Si kama unanielewa?
Tunafahamiana sijui? Qur'ani sura ya ngapi? Sura ya 41. Kuna kipengele pale tukimege kidogo. Qur'ani sura ya 41 aya yake ya 9 na 12. Qur'ani sura ya 41 aya yake ya 9 mpaka 12. Anasema qul a'innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'alunahu andada dhalika rabbul alamin. Aya 9 nasema, sema o, mnamkanusha yule Mwenyezi Mungu aliyeumba ardhi katika siku mbili tu, na mnampa washirika, huyo ndiye Mola wa walimwengu wote. Mshirika huyo ametoka wapi? Allah kaumba ardhi kwa siku mbili. Hesabu kwa vidole, usitatizike. Waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayami sawa'an lis-sa'ilina. Aya, tafsiri tunaona tafsiri ya Farsi. Aya 10, na akaweka humo milima juu yake ya uso wake, na akabarikia humo na akakadiria humo chakula chake cha kuwatosha watakaokaa humo. Ameyafanya hayo katika siku nne, mida minne. Haya ni sawa kabisa kwa hao wanaouliza mambo wakataka kujua. Ardhi ilipoumbwa baada ya siku mbili, makadirio ya kutosha watu watakula nini yalifanyika kwa siku nne. Sio mimi. Yalifanyika kwa siku nne. Hizo 4 na 2 11. Thumma stawa ila samai wa hiya dukhanu faqala laha walil ardi itiya taw'an aw kariha qalata ataina ta'iina, ataina ta'iina. Akasema hiyo 11, kisha akazielekea mbingu na zilikuwa moshi, basi akaziambia mbingu na ardhi, njoni mkipenda msipende. Vyote viwili vikasema tumekuja hali ya kuwa wenye utifu. Hiyo 11. Twende 12. Faqadahunna sab'a samawati fi yawmain wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana as-samaa ad-dunya wa zayyana as-samaa ad-dunya bimaswabih wa hifidha dhalika taqdiru al-aziz al-alim. 12. Basi akazifanya mbingu saba katika siku mbili, na kila uwingu akaufunulia kazi yake, na tumeupamba uwingu wa karibu yenu huu kwa mataa na kuulinda. Hiki ndicho kipimo cha Mwenyezi Mungu mwenye kujua. Hapa ardhi, mbingu kwa siku mbili na kuipamba mbingu siku mbili, mbili za ardhi kuweka humo ndani siku nne, sita. Mbingu na kuipamba siku mbili. Usiende katika hesabu ya university itakuumiza kichwa. Hii ni hesabu nzuri tu ya vidole tu, vidole tu. 2 na 6 jumlisha unapata ngapi? 6. 2 na 4 ukijumlisha unapata ngapi? 6. Zile za mbingu kupambwa na kuumbwa ukijumlisha ni 2 zero sahau, ukijumlisha kwa 6 zinakuwa 8. Abi Hurairah anasema Allah kaumba kwa siku ngapi? Rudia kwenye hadithi ifahamu. Biblia kitabu chenye kuaminika, ndipo takapokuja jua, na kila siku tutarudia kusema kwa nini leo kinapigwa vita? Kwa nini kinasema kimeharibiwa? Kwa nini kinasema kwamba Qur'an imekuja kusahihisha Biblia? Huwezi ukalijua hili ikiwa wewe ni Mkristo jina tu, lakini kama wewe ni Mkristo ambaye unapenda, unakienzi na kukithamini kitabu al-Muqaddas, kitabu kitakatifu cha Biblia, utakuwa unajua janja janja nini kinachokusudiwa ili Biblia isisomwe. Utakuja jua. Lakini kama wewe upo tu, wewe upo tu, wewe upo tu, huwezi ukajua. Hiki ni kitabu kinapigwa vita kwa sababu kina ufafanuzi wa namna sampuli yote ile. Hadithi umesikia, Qur'an umesikia. Nimalizie na aya moja ya Qur'ani, kipengele cha aya vile. Qur'ani sura ya 68.
Qur'ani sura ya 68 inaitwa Suratul Qalam. Suratul Qalam ina aya yake 44 inasema fadharini wa man yukadhibu bihadha alhadithi. Kipengele hicho mimi nataka niache. Allah anasema niache na wanaoikadhibisha hadithi hii Qur'ani, na niache na wanaoikadhibisha hadithi hii Qur'ani. Tafsiri ya Alfarisi yangu hadithi hii, na kwa lugha ya Kiarabu anasema bihadha alhadithi, bimaana hadha alqur'ani huwa hadithi, ni hadithi, sio mimi, ni Qur'an, ni Qur'an nasema. Kipengele nimalizie hii Qur'ani, tutawavuta kidogo kidogo katika adhabu yetu kwa mahali wasipojua. Mungu atupe nguvu, atusamehe dhambi na makosa, atupe nguvu tumfanyie kazi yake. Asante sana ndugu zangu wapendwa kwa maombi yenu kwa kipindi hiki ambacho wengi mnajua yanayoendelea juu yangu. Mungu awabariki. Tukutane tena nikipata nafasi kwa mafundisho mengine. Mungu awabariki. Asante Jehova, bariki watoto wako, tubariki sote kwa jumla, tupe amani, utulivu, tufanye kazi yako, tuondolee dhiki, wasiwasi, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai tumeomba na kuamini. Amen.